Sote tumekuja hapa kwa ajili ya wanafunzi wetu, lakini ili wanafunzi wetu waweze kufanya vizuri, mambo matatu yanahitajika. Ni lazima kwanza tuwe na wanafunzi, baadaye tuwe na walimu na tuwe na wazee. Sasa kazi moja ya serikali katika jambo hili ni mambo mawili. Kwanza, kuhakikisha kwamba tuna miundombinu mizuri, yaani madarasa ya kusomea hao wanafunzi. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tuna walimu ambao watawafundisha hao wanafunzi. Lakini kubwa kuliko lote ni kuwepo wazee ambao kwa kushirikiana na walimu watawasimamia hao wanafunzi ili waweze kupata matokeo mazuri. Wazee, naomba wazee wenzangu nikuambieni jambo moja, na hili naomba nikukumbusheni, tusisahau wajibu wetu. Wazee ndio tuna dhima kubwa ya kuwafundisha na kuwasimamia wanafunzi wetu. Lakini sasa hivi watoto wa mjini wanasema tumejitoa mshipa wa fahamu. Tunafikiria kwamba jukumu la kufundisha wanafunzi ni la serikali peke yake. Serikali ina nafasi yake na wazee tuna nafasi yetu. Kwa hiyo nakushaurini wazee wenzangu, tujitahidini sana. Na nataka nikuambieni kitu, wanafunzi wa sasa hivi, mtanisamehe kwa kusema hilo jambo, wana akili na ujanja kutushinda sie wazee. Kuna mambo ukiambiwa unasikitika. Leo mwanafunzi anachaguliwa na serikali kama ameingia michipuo. Sisi kwetu mwanafunzi akichaguliwa kuingia michipuo, huyo mwanafunzi tunatarajia asisimame masomo yake mpaka chuo kikuu. Lakini matokeo yake shuleni haendi na anajificha kwenye vichaka. Halafu anamdanganya mzazi wake kwamba mimi nimekuweko shule na nahudhuria vizuri na naelewa masomo hayo. Ombi langu kwenu kama mzazi mwenzenu, tujitahidi tusimamie wanafunzi wetu wasitudanganye. Watakapokuja shule tuhakikishe kama kweli wamekuja shule. Kamba hukatika pabovu. Sasa hivi mwanafunzi anasoma, mzee unajisikia vizuri, lakini baada ya mitihani ya Novemba hapa mwanafunzi ikishakuwa saa 24 yuko nyumbani, matokeo yametoka, hakufanikiwa. Sasa anaingia katika vitendo viovu, vitendo vya kihalifu, wizi, madawa ya kulevya na mambo mengine ambayo sio mazuri. Kwa hiyo wewe mzee, wakati wote utakuwa roho juu. Usemi wa Kiswahili wahenga walisema, kambare mkunje bado mbichi, akishakauka jamani hakunjiki tena. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni nasaha zangu kwa wazee, na kuombeni myaelewe hayo kama mlikuwa hamyaelewi. Baadhi ya wanafunzi ni wazuri sana sana kabisa, wana jitihada nzuri sana ya masomo, na kuna baadhi ya wazee wanafuatilia masomo ya watoto wao. Mzee unapomwita shule, tumewaita wazee shule, tunawazungumzia madudu ya wanafunzi wao, wazee wamelia machozi. Sasa wale kuna watu wanasema ukimwona mzee analia ujue kuna jambo. Sasa wazee, nilitaka nikupeni salamu hizo mlielewe hilo kama mlikuwa hamlielewi. Sasa basi, kwa niaba ya mheshimiwa mwakilishi, leo tulikuwa tuwe naye hapa, lakini kutokana na shughuli nyingine za kiserikali hatakuwepo. Mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya madiwani, uongozi wa serikali ya jimbo, leo utakabidhi vitu ambavyo viko mbele yenu. Na hivi ni kwa ajili ya nani jamani? Tuelewane vizuri. Hivi vitu ni kuwasaidia watoto wetu walioko kambi hivi sasa, pamoja na shule za private. Tumeleta mchele paketi 200, tutaugawa kwa utaratibu unaostahiki. Tumeleta rimu 500, tutazigawa katika utaratibu mzuri. Tumeleta sembe paketi 30, Tumeleta unga wa ngano paketi 15, tumeleta sukari paketi 7, tumeleta madumu ya mafuta 15. Wazee, kwa sababu nyinyi mnachangia kambi na uongozi wa jimbo ukiongozwa na mheshimiwa mwakilishi na mbunge na madiwani, wakasema wazee wanachangia, lakini na sisi kwa upande wetu, na sisi tutoe nguvu yetu kidogo. Sasa siku zote Waswahili wanasema papigwapo hulegea. Sasa baada ya muda mchache Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kiwani atazungumza, atatoa nasaha zake, halafu atakabidhi na utaratibu utaendelea.
Dr. Masudi amezungumza hapa kwamba msaada huu twajua hautoshi, lakini tukasema tuanzie kuchangia milioni 30 kwa ajili ya watoto wetu, na lengo ni kupunguza gharama kubwa za wazazi wetu, na hii ni sehemu ya ahadi yetu. Tuliwaambia chama hawa wakati tunaomba uongozi kwamba lengo letu sisi mwakilishi mbunge na madiwani ni kusaidia juhudi za wazazi wa jimbo la Kiwani. Kwa hivyo tumeanza hapa na inshallah mambo yakiwa mazuri kwa mbele tutaendelea kabla ya mwezi wa 10, mwezi wa mtihani. Alimradi mtoto wa Kiwani apate utulivu wa kusoma, alete matokeo mazuri ya ufaulu. Mbio zote hizi lengo ni kuleta ufanisi kwa jimbo la Kiwani. Sisi wana Kiwani tutafikiria hapa Giingi hapa wanajenga chuo kikubwa sana cha mafunzo ya mali. Kile chuo kitaingia vijana waliofaulu. Wana Kiwani tungependa kile chuo kijazwe na wana Kiwani. Sasa bila ya kufaulu vijana hawa pale wataingia watu ambao kuwa Kiwani hamna mchango wetu. Tungependa sisi kwa niaba ya mwakilishi kile chuo pale kijazwe na watoto wa Kiwani, ndio fahari yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, hili jambo si la walimu peke yake, ni la wazazi na viongozi, na sisi tutafanya wajibu wetu kwa kadri Mungu anavyotujalia.